Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 25, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza natoka katika kitabu cha Ezra sura ya 9 aya 5 hadi ya 9, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 6. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuwaponya maradhi. Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kuwapoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo, tokeni humo. Na wale wasiowakaribisha, mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya miguuni mwenu, kwa kuwa ushuhuda juu yao. Wakaenda wakazunguka katika vijiji, wakaihubiri Injili na kuwapoza watu kila mahali. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa katika Kristo, leo tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo akiwatuma tenashara, yaani mitume wake, kwenda kufanya yale anayowaagiza, ambapo kimsingi ni kutangaza habari njema ya wokovu kwa watu wote. Kazi ambayo yeye mwenyewe alianza na akaifanya katika miji na vijiji mbalimbali, leo anawatuma mitume kwenda kuifanya. Katika kuwatuma huko, anawapatia nguvu na uwezo wa kutenda kazi anayowatuma. Kisha anawapa masharti msingi ya kuzingatia pindi wanapokuwa wanaingia na kutoka katika miji na vijiji, na masharti binafsi ya wao kuzingatia wanapoenda kutekeleza utume wao. Na hatimaye Injili inamalizika kwa kuonyesha mitume wanaenda kuitenda kazi ya kuhubiri habari za ufalme wa Mungu na kuponya. Wapendwa katika Kristo, kwanza kabisa tumesikia Yesu anawapa uwezo na mamlaka kutoa pepo na kuponya wagonjwa. Jambo hili ni la pekee, kwani linaashiria kuwa kazi ambayo mitume wanaenda kuifanya inahitaji nguvu ya kimungu, lakini pia si ya kwao bali ni ya Mungu. Na hivi kuitimiza wanapaswa kupata mamlaka na nguvu kutoka kwake. Na hili linathibitika wazi tunaposoma Injili ya Luka sura ya 10 aya 17, ambapo wale 70 wanarudisha ripoti ya kazi waliotumwa wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako, ikiashiria mamlaka na uwezo wanaopewa kwa jina la Kristo ndio unaowaponya wagonjwa, kutoa pepo na kufanya kazi zote alizowatuma. Hivi nasi katika kazi zetu za kitume, katika jumuiya na parokia, bila kusahau shughuli za kijamii, tutumainie nguvu ya kimungu kuweza kufanya kazi kwa ufanisi. Changamoto zetu tuzitatue kwa uwezo wa kimungu na mamlaka halali ya Kristo, na sio kukimbilia katika mamlaka za shetani, kwani huko hatutakuwa tukilitukuza jina la Mungu wa kweli. Aidha, tukumbuke kuwa mafanikio yote katika kazi ya kuhubiri habari njema ya wokovu yasitufanye tukajitwalia sifa na utukufu usio wetu, bali sifa hizo zimwendee yeye Bwana na Mungu wetu, kwani ndiye anayestahili na yeye ndiye atupaye nguvu ya kutenda kama asemavyo Mtume Paulo, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13. Katika Injili tunasikia agizo na sharti la kutobeba chochote, iwe ni fedha, mkate, na mwenye kanzu mbili na awe na moja na kadhalika. Agizo hili linalenga kwa dhati kuwakumbusha mitume kutofungamana na vitu vingi vitakavyoweza kuwa kikwazo katika kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu.
Bali kwa mahitaji yao muhimu wamtumainie yeye aliyewatuma. Sisi nasi tujitafakari nini tumekichukua na kuambatana nacho katika safari ya maisha yetu ya Kristo ambacho kinatuzuia kumshuhudia Yesu Kristo aliyetutuma kumhubiri kwa matendo yetu ya kila siku. Agizo hili kwa mitume liwe mwaliko kwetu sote kuepukana na vyote vyenye kutuzuia kufanya kazi za kitume kwa sifa na utukufu wa Mungu. Jambo lingine, wapendwa katika Kristo, tunalolisikia ni juu ya kuingia katika miji na vijiji na kuketi humo. Maelezo haya ya kwanza yanalenga kuwataka mitume kuendana na watu wa miji watakayoingia na kushirikishana nao maisha. Ikiwa wapo walio maskini, waonyeshe hadhi ya kuwajali, walio wagonjwa waonje maumivu yao, ili kwa kufanya hivi watu waonje huduma ya kimungu kutoka kwao. Kwa kuhusianisha na katazo la kutobeba chochote, ni himizo la wao kutojiona wa thamani sana kiasi kwamba watashindwa kuwahudumia wale wenye uwezo wa chini ama hali duni. Huu ndio msingi wa maisha ya kimisionari unaodai kufanya kazi za kitume kuendana na mazingira na watu mahalia. Kila anayetumwa anapaswa kuwapokea wale anaowahudumia kwa upendo bila kubagua. Pia tumesikia Yesu akiwaambia wasipokaribishwa watoke katika miji hiyo na mavumbi ya miguu yao wayakung'ute. Hiki ni kiashiria cha mapokeo hasi ya habari njema ya wokovu. Wapendwa, ni kawaida hasa kwetu wanadamu kukataa ujumbe wa neno la Mungu. Mwandishi mmoja anapotafakari juu ya jambo hili anasema, Mungu si wa kulazimishwa juu ya watu. Upendo na utunzwaji kutoka kwa Mungu ni mwaliko wa kila mmoja wetu kumruhusu Mungu katika maisha yetu. Ni wajibu wetu kumkaribisha Mungu maishani mwetu. Anapobisha hodi tumfungulie na kumkaribisha ili aingie, aketi na kula pamoja nasi. Rejea Ufunuo Yohane sura ya 3 aya 20. Na hivi tunakuwa na muungano naye na kupata kitulizo kama anavyotufundisha Mtakatifu Agustino anaposema, roho zetu hazitatulia hadi zitulie katika wewe, ee Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, baada ya maagizo hayo na kupokea nguvu na uwezo kutoka kwa Yesu, mitume sasa wanaenda kufanya kazi ya kuhubiri katika miji na vijiji. Mwinjili anatuhabarisha kuwa mitume walipaswa kufika kila mahali kuhubiri na kuponya wenye shida mbalimbali, na hivyo ni msisitizo kuwa habari njema ya wokovu ni ya watu wote na si wachache tu. Sisi ambao tumekwisha ipokea na kufaidi matunda yake, tusiache kuwashirikisha na wengine habari hiyo ili wapate wokovu. Wapendwa, Injili ya leo izidi kutupa mwaliko wa kuwa na bidii katika kazi za kitume, tukitumainia nguvu na uwezo kutoka kwa Mungu ili kutenda kazi hizo pasipo kusahau kutofungamana na vitu vyenye kutuzuia kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Ninakushukuru kwa kutafakari nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Eric Proches wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!